Yes, mtazamaji wa Global TV, safari yetu inafikia ukingoni. Wananchi Young Africans wametoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Singida, mji wa miamba, mji wenye utajiri mwingi wa mafuta ya alizeti, lakini pia kuku wa kienyeji. Takriban dakika 5 hivi tutakuwa tayari tumesha wasili maeneo ya mjini. Kwa hiyo msafara kama unavyoona, wananchi wamejitokeza kwa kiasi kubwa. Tunavyozungumza sasa hivi kuna gari ambalo liko nyuma pia ambalo limebeba pia mashabiki wa Young Africans kwa ajili ya kuja kushangilia timu yao kwenda kucheza mchezo wa hii leo ambao ikumbukwe Young Africans ametoka Zanzibar kucheza dabi, anaenda kucheza mchezo mwingine wa maamuzi, mchezo mgumu na mkubwa, akiwa anawakosa baadhi ya nyota wake kwa maana Pacome Zouzoua, Dickson Job, lakini pia na Mohamed Damaro, nyota wa zamani wa Singida Black Stars, kutokana na kadi tatu za njano, lakini wachezaji wengine wawili Dickson Job pamoja na Pacome wakiwa ni injury. Kwa hiyo nataka niwasikilize hapa wananchi wenyewe, safari imeendaje, lakini wanaona nini kuelekea mchezo wa hii leo. Tupige story kidogo. Niko na Lina hapa, Lina Yanga bana. Lina,
Mambo vipi?
Shwari, ilikuwaje?
Freshi kama kawa.
Kama kawa. Safari kwanza imekuwaje?
Safari ilikuwa nzuri and we thank God tunakaribia kufika, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametuepusha na mengi, so we are honored for the match and hope we are going to win.
Naenda kushinda.
Ndiyo, uhakika uhakika, no, no, no Pacome no problem, no Dickson Job no problem. Yao ya wakianzia bench no problem, other players they will replace, kwa sababu kila mchezaji amesajiliwa kufanya kazi. Kama juzi ulivyomuona Shehani amefanya kazi, amefunga bonge moja la goli. Kwa hiyo niambia umwanzishe yeye sasa hapo uje uone cha moto. Si Singida watakula nyingi.
Lakini unasema siku hizi Yanga ni kama performance imeshuka kidogo. Wanasema hivi.
Kushuka na kupanda kwa performance ya timu kubwa is obvious. Tumekuwa tukiona kama Manchester United it has been undergoing, yani ime undergo kwa kweli ile situation unaweza ukalia kabisa, kama ni mtu mwenye roho nyepesi unalia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo timu kubwa lazima ipitie. Huwezi kuwa straight always, huwezi kuwa panda kila siku, lazima utapitia sometimes misoto, ups and down, but at the end of time utasimama kwenye msimamo wako. A big team should show up as a big team.
Lakini unasema inawezekana confidence ambayo uko nayo kutokana na timu ambayo unaenda kucheza nayo, wengi wanasema kama mtu na mbwa wake, anasema mtu na mjomba wake,
Familia lakini wanakaza wa ndio, usiwachukulie mchekee mchekee familia, lakini wanakaza sasa hivi wanaitaka top 4 kwa nguvu.
familia wanakaza.
Kwa hiyo tusitegemee mchezo mwepesi kama watu wanavyodhania, kisa ni familia.
Kuna baadhi ya nyota pia ambao wanakosekana pia kwa Singida. Khalid Aucho alitajwa pia ni kama mchezaji ambaye amesimamishwa, lakini jana tumeona ameomba radhi, inawezekana leo akawepo, na kama akiwepo, unafikiri inaweza kuathiri kiasi gani ya Young Africans? Kumbuka alikuwa mchezaji wenu wa zamani.
Unaweza ukategemea akupe kitu kikubwa, lakini akupe kitu kikubwa, ukashangaa, unashangaa Aucho ndo haonekani, wanaonekana wachezaji wengine. Kwa hiyo hizi timu ndo zilivyo, unaweza ukasajiliwa kwenye timu nyingine ukaonekana, unaweza ukasajiliwa kwenye timu nyingine usionekane. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutegemee, anaweza akaonekana, anaweza asionekane, vyovyote vile, but sisi haituzuii kupata matokeo kwamba Aucho yupo au hayupo. Sisi tuzuie kupata matokeo, tutapata matokeo inshallah.
Matokeo ni lazima.
Matokeo muhimu sana tunayataka, yani pointi zile tano bado tunazitaka, ile gap ya point 5 we still need it whenever it's sunshine or raining, yani tunaitaka.
Simba wamesema siku ile kama vile mlichoropoka kwenye mdomo wa mamba Almanusura.
Asinaniliwa lazima wajipongeze. Wewe kudraw na timu ambayo imekufunga almost magoli 7, aggregate ya magoli 7, lazima ujipongeze. Ukidraw nayo lazima utasema yes I was like scoring, lakini ndio hivyo wamedraw, lazima washangilie. Wewe umetoka kupigwa aggregate ya goli 7 afu ukose kushangilia draw? Hata kama ningekuwa mimi jamani, ningeshangilia.
Ningeshangilia. Wanasema walifunga, lakini mwamuzi naye kama
Mna vya kama hapo ndio ishakuwa 0-0, tushawaacha gap la point 5, yani you cannot change anything there.
Nataka kutuaminisha kwamba
Basi wakamnani, basi wamfuate mwamuzi sasa, wamuonge sasa, ili awafanyie awaandikie goli pale, maana si wamezoea mtelezo huo wa kuonga nini nini, wamfuate wamuonge, tuone sasa watapewa hilo goli eh?
nataka kutuambia kwamba kwa hili gepu la alama 5 sasa hivi Simba ubingwa wa usahau kabisa.
Yaani huwezi kuniambia Yanga atakuja apigwe mechi mbili au adraw mechi mbili, haiwezekani. Ni kitu ambacho yani hata ukiwa unapiga calculation hakiji kabisa kwenye akili ya mtu. Yaani tuseme Yanga apoteze michezo miwili mfululizo au adraw michezo miwili mfululizo, ni kitu ambacho hakiwezekani, nakwambia, over my dead body. Kwa hiyo yani hiyo gap bado ipo, na wasipoangalia vizuri, kuna timu watakuja kudraw nazo bado nanili hawajacheza tena na Azam. Azam wameshacheza nao vile, siliwafunga ehe.
Bado Simba tarehe 15 kucheza na
Unaona sasa timu kama hizo Azam wanavyoikamiana, utashangaa anafungwa anapoteza point bado
wewe unaenda kucheza na Azam tarehe 15.
wale
Baada ya mechi ya leo utaenda kucheza mechi moja ya CRDB and then unaenda kucheza na Azam tarehe 11.
then Azam. Sasa uzuri Faisali hayupo,
Faisal atakuwepo.
hayupo, kapewa kadi.
Atakosa michezo miwili, mmoja wa CRDB mwingine wa ligi.
Kumbe atakuwepo.
Yeah. Alipata straight red card. Atakuwepo.
But haituzuii.
Kwani Faisal unaogopa sasa Faisal? Mbona mmeshtuka kusikia Faisal atakuwepo?
Hatumuogopi kivile,
Lakini mnamuogopa.
lakini hatumuogopi.
Alikuwa mchezaji wenu
Alikuwa mchezaji wetu but
Unaanza kuwaonea huruma.
familia, si unajua familia lazima ukumbuke ulipotoka bwana. Kwa hiyo anaweza akatufanyia namna gani familia, unashangaa anachoma au anafunga goli mwenyewe.
Kama ajifunge. Faisal anaanza kujiweka kuheshimisha wananchi.
Ndio kutuheshimisha.
Hapo.
Wewe nyumbani, home is sweet, home is home. Lazima wapakumbuke nyumbani. But haitakuwa mechi rahisi tu in short, maana tumekuwa tukikutana kwa hizi misimu miwili kama mitatu iliyopita tumekuwa tukikutana na Azam, wamekuwa wakitupa opponent ambayo ni ngumu sana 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 kuliko hata hawa Simba. Kwa hiyo tutegemee mechi ya ubora wake. Mechi itakuwa ni ngumu, siwezi kusema itakuwa nyepesi, lakini timu kubwa kama Yanga itapata matokeo, lakini mechi haitokuwa rahisi kwa ambao wanategemea mechi kuwa rahisi. Hapana, hatujawahi kuwa na mechi rahisi na Azam hata siku moja. Yeah.
Lakini mchezaji wa Singida Black Stars Elvis Rupia amesema wao kama Singida wamejiandaa wako vizuri, lakini pia wanajua wanacheza na nyinyi timu nzuri pia. Kwa hiyo ni kama amesema nendeni mkaonyeshane uwezo. Hauogopi kusema hilo? Elvis Rupia amekuwa miongoni mwa striker hatari sana.
Hamna, kama wamewekewa hela ndio maana that's why anajiamini kusema hivyo, maana wale wanawekewaga hadi milioni 5, milioni 500 ili waifunge Yanga. Kama wamewekewa hela ndio maana iko na confidence ya kusema hivyo.
Kwamba kuna kibunda kimewekwa.
Kimewekwa za ndani.
Nani ameziweka?
Ah, sijui, utanifuata private nikwambie.
Kwani anatokea upande wa pili?
Hamna.
Sisi tunasema
Ah,
Singida ndo marafiki wa karibu waga wanawekeana kibunda muda mwingine.
hamna. Za ndani hizo nitakupa baada ya mechi. Za ndani hizo nakupa baada ya mechi. Wewe subiria mechi. Za ndani nifuate baada ya mechi.
Baada ya mechi. Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.